Uhali gani mtazamaji wa Wabobezi TV, ni matumaini yangu u mzima kabisa na unaendelea vizuri. Tuko na taarifa ya msikitiko kidogo, taarifa ya huzuni ambapo aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia leo Agasti 6 mwaka 2025 akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Katika taarifa iliyotolewa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aliyotoa imesema, kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Job Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu. Dr. Tulia amesema ofisi ya bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Ndugai amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62. Alizaliwa Januari 21 mwaka 1963. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6 mwaka 2022 alipojiuzuru na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda kwenye kura za maoni. Ndugai alishinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Wabobezi TV tunapenda kutoa pole kwa familia pamoja na wananchi wote walioguswa na msiba huu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.